Anajua kupika mjomba huyo. Yaani akisema huyo akupikie matembele haya akalangiza, achanganye na dagaa. Ah, wewe unakula, mbona mnaweza mkamwajiri mjini kwenye nyumba yenu. Kwa hiyo hapo wewe jisikie uko nyumbani. Huyu ana shida. Sijui umenielewa? Huyo mwenyewe mimi ananisikiliza. Mimi nikisema nilie hapa sinyamazi, huyo anachanganyikiwa. Kwa sababu mimi si yatima, ananilea kama yatima. Kwa mimi babangu sijui unavyokaona. Mimi mama tu ndo najua na mama alishakafariki. Kwa hiyo unaye mkamuona mjomba mimi ndo babangu na huyo mjomba mimi ndo babangu. Kwa hiyo mimi ananilea kama yai. Mimi nikimwambia mjomba hamisha nyumba hii peleke kule ng'ambo, anapeleka, si ananisikiliza. Anajua huyu nisipofanya hivyo atamkumbuka mama yake mzazi, afu ataanza kulia. Na mimi nikiliaga, oh, hey, ananijua mwenyewe.
Mbona kubwa huo unalia?
Ah, sina namfanyaga makusudi. Si unajua mayatima si lazima tudeke. Sasa hapo wewe ngoja nikuandalie maji alafu upumzike.
Aya, sawa.
Haya.
Wewe nenda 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 kafe o uliwakana wazazi.
Sasa kwa hiyo mwanangu imekuwaje?
Kama hivyo nilivyokuambia msela wangu. Mtoto alivyotua tu vile akaniambia nenda kanipe gift. Alafu mimi sikuamini.
Nilikuwa nashangaa huyu msukuma vipi leo? Msuli kaacha wapi?
Ah, mimi ni nguo za Kisukuma sasa. Yaani sasa hivi utavaa wewe. Alafu na kingine tena mtoto anaondoka leo. Anaondoka mishale fulani hivi ya saa ngapi sio ameniambia. Kwa sasa hivi hapa na check time tu niende nikamsindikize stand. Anaenda kwao. Na amesema zaidi akifika kwao ananitumia hela ya mtaji nianze kuuza samaki.
Yule jua demu anakupenda yule. Yaani pale wewe tu ukileta maseke unamkosa mtoto.
Kwanza si mwangu chikimpala yenyewe ila hapo.
Yaani ile bahati ukichezea, ah mwanangu miani umepotea kabisa mwanangu. Da, mimi nilikuwa nataka niende kwa yule blaza yule wa mkaa yule.
Ah, wewe mimi mkaa sifani tena hiyo issue. Sasa hivi nasubiri zangu hela ya mtaji nianze kuuza samaki. Yaani bado unaombe mimi nipate hela afu zeni nikipata mtaji ukakua na kuunganisha na wewe unaniambia tena nisipate hela.
Ah, wewe msukuma mshamba tu.
Mama.
Halo mwanangu.
Abe, shikamoo mama.
Marahaba. Wewe mtu wako mbona upigia simu upokei mara upatikani kwa kishasikia. Babako kasharudi safarini. Na dadako kasharudi. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ehe, kwa hiyo anakutumia hela urudi chapu, sawa?
Kweli mama? Sawa mama, ngoja nakuja, najiandaa nakuja.
Haya, ndio nakutumia hela sasa hivi hapa urudi.
Aya mama.
Haya, baadaye.
Aya sawa.
Wewe tafuta hela. Wewe ukija pale unaona kwanza ulivyokuwa na maziwa mazuri. Maziwa mazuri, yani yameinuka maziwa hayo. Kwa hata ukija pale ukisimama hivi, watu watakuja kushangaa maziwa, maziwa kushangaa 5,000. Uchebe ndevu hizo mtu mwingine akija kushangaa 6,000. Kwa unajikuta kutwa nzima umeingiza hela. Huo ndio ujasiriamali. Mtu akitaka umkatikie viuno umuonyeshe show hela.
So hayo mambo unayokaleta kukaa kulogaloga watu na havina faida yoyote. Muone kwanza.
Yele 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 ye ayuno mwana ndikidikeyo ukamwenga sili kwa ulangayo yele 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 ye ayuno mwana ndikidikeyo ukamwenga sili kwa ulangayo. Vizuri sana dada, umewahi, maana walishaanza kufuatilia lengo upate wenyewe wako, sema Mungu amejalia na malaika hawajawahi kuupata, na vizuri umewahi sana kwa mganga mapema.
Unanisaidiaje sasa?
Kusaidia usijali, msaada umeupata na ondoa hofu. Nitakupatia dawa na hiyo dawa hakikisha utakapoifanya ifanye kwa ufasaha, usije ukasahau masharti. Hilo sio tatizo, issue ni kuzingatia tu masharti ya dawa, hilo tatizo itaisha.
Sawa. Alafu mtaalamu, samahani, vipi kuhusu baba wa hii mimba? Huko aliko hatozulika?
Hilo tatizo limeisha na hakuna mtu yeyote atakayekugusa, na mtaishi vizuri wewe pamoja na mume wako, na wewe utajifungua salama na mtaishi vizuri wewe na mume wako, hakuna tatizo lolote litakalokukuta.
Basi sawa, maana wasiwasi wangu ulikuwa hapo kwa sababu yuko shambani na mashamba yetu yako mbali sana.
Ondoa hofu, hilo tatizo limeisha.
Sawa, asante.
Unajua kweli mimi ndio wewe nilikuwa sijaelewa. Nilikuwa ninalima lima nyuma huko. Sasa nikasikia kelele. Sasa nilipokuja kukuuliza kumbe ni ndoto.
Ilikuwa ni ndoto tu, nimeota ndoto mbaya wewe. Lakini tuachane nayo. Mama kanipigia simu, yani nina furaha. Kaniambia Daguloli karudi nyumbani na amekubali kuolewa na yule mwanaume. Hivi ninavyokuambia baba karudi nyumbani, yani katoka safarini yuko pale nyumbani. Wananisubiria mimi tu.
Si unaona? Mimi nilikueleza Mwenyezi Mungu antupi mja wake hata siku moja. Yana hichi tulicho nkakifanya, yani hichi kitendo cha wewe kutoka kwanza pale nyumbani kuja kusikilizia huku kujificha kupumzika hizi siku mbili tatu hizi. Unaona? Chimesaidia. Huenda Glory kipindi hicho anajiuliza uliza alivyokatoroka wangefanya maamuzi ya upesi kukuozesha. Ile hivi ulivyokafanya, yani kama Mwenyezi Mungu amepanga kitu hivi kwamba wewe nenda kwanza huku kajisikilizie, alafu huyu tupate nafasi ya kurudi hapa. Na ndio maana siku zote wanazungumza kwamba jambo lolote liwe ndogo liwe kubwa, Mwenyezi Mungu lazima umhusishe. Hapa Mwenyezi Mungu ameleta kudura zake. Si unaona sasa?
Da, mimi namshukuru kwa Mwenyezi Mungu na asanteni sana kwa kunistiri.
Wewe usijali. Kwa hiyo hela wamekutumia?
Hela washanitumia, yani hapa wameniambia tu nijiandae nikapande zangu gari niondoke niende nyumbani. Cha kufanya nikamwambie mjomba, baadaye mimi unisindikize niondoke.
Sasa hapa cha kukifanya, hebu tufanye kwanza kitu kimoja. Mimi ngoja nizungumuze na mjomba hapa. Wewe kipindi hicho jiandae hapo. Ukisha nikajiandaa, tumwage mjomba ili niweze kusindikiza.
Haya, sawa.
Yaani unajua mimi siku hiyo nilikwambia, alafu mimi nilikuwa kama nina machale. Sisi wenzako watoto wengine sisi tumezaliwa shambani. Mnaelewa? Mimi mama yangu alikuwa anavuna karanga. Siku hiyo anavuna karanga alikuwa na ujauzito, ndio siku hiyo hiyo mimi nilianza kutanguliza hivi mikono. Yaani mtu unatoka unatanguliza. Wengine wanatangulizaga hedi. Mimi ninatoka kwa mama nimetanguliza mikono hivi kama ninadaka mpira, kama kasari yule wa Simba yule. Sasa kilichokafanyika nikizungumuzaga kitu kinakuwa hivyo hivyo. Yaani siku nilikuwa nina machale kwamba bora usikilizie, kwa sababu ungidelay leo ungekuwa umeenda kuolewa.
Lakini hujaumia kuolewa kwa dada Glory, sasa alikuwa anakupenda.
Mimi niumie Glory kuolewa? Wewe yule mimi alikuwa ananitania, na kama hata alikuwa ananipenda basi kwa sababu ya unani, ya ucheshi, labda vibe nikija nyumbani pale katika namna moja na mbili, unajua zile. Yaani mtu mwingine anaweza kukupenda kwa sababu tu ya ucheshi, mnaishi vizuri, lakini sio kimapenzi. Glory yule ndo riziki yake, yule ndo mtu wake, ndo aliyekamwandikia Mwenyezi Mungu. Mimi wewe uwezo huu, mimi ni Glory aishi huko ataweza. Wewe tu hivyo hapo kunyanyua hata kisu uwezi, kula maboga unafanya hivi. Glory vile alivyo vile Ataweza kuishi maisha haya? Kunguni walivyokuwa ndani humo, wewe umelala umevumilia. Sasa wewe hapo jiandae, ngoja mimi nizungumze na mjomba nikupeleke.
Ah, sawa, ngoja nijiandae.
Mungu anatisha, Mwenyezi Mungu analeta kudura zake. Ndio maana wanasema hapana wa kuabudiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unaona mambo hayo? Haya, jiandae hapo chapu sasa tuondoke.
Kamwambia mjomba.
Naenda.
Nenda.
Yaani kama nimekuwa steering hivi, yani nimesave, yani mtoto alikuwa anakufa kwenye maji alafu mimi ndo nimemuokoa. Wewe umri huo ungeolewa wewe, ndoa zenyewe za sasa hivi. Vijana wenyewe hawajui kufanya kazi. Mtu akitoka nyumbani saa 6 amerudi anataka umpe. Akirudi saa 10 anataka umpe. Akirudi saa 1 usiku anavyokaleta mboga anataka. Wewe mbona ungekonda? Wewe unaweza mambo ya kinatoa kiduku so.
Ah, we dada, unapendwa na tajiri, unataka masikini, unaruka dada, unazifuata shida. Oh, kule nyumbani kwa mjomba kuna wanga, wanga wanawanga sana, kuna wanga wanarudisha nyuma, wanawanga kule nyumbani kwa mjomba eh.
Sawa, mimi nishakusamehe mume wangu. Yaani hapo ukiendelea. Nilikuwa nishampigia simu mama, nimebeba yaani kesho au leo ningebeba mizigo yangu hapa, ningeenda kwa mama. Sasa wewe mume wangu, kinachokusumbua nini? Kama kula tunakula, shamba unalima, riziki unapata mume wangu.
Sawa mke wangu, naomba unisamehe, sitorudia tena.
Ah, shemeji hapo umenifurahisha ulivyonisamehe msela wangu kwa sababu msela wangu alikosea pakubwa sana. Tena mimi sikutegemea kabisa kama utanisamehe. Kwa kuwa umemsamehe, mimi nashukuru sana. Sasa msela wangu, siku hizi tutakuwa tunaenda kulima vibarua, maana pale mzee Cheupe yule anatafuta watu wa vibarua. Na tukikosa tunaenda tukuluhunde kula navua vahomba napita kuuza pa kijiji. Na mimi nimepanga mwaka huu hapo. Yaani hilo hapo tegula mwisho tukitega mimi na wewe. Narudi Mtwara kumwangalia mwanangu nao sasa. Si nilishakwambiaga kuambia na mwana kuntwala ko naenda kumwangalia.
Ya laiti anapenda kisikifani, ya laiti anapenda kisikifani. Marehemu Bibi Kidude kutoka Zanzibar. Mjomba! Ah, unashuka gorofani. Mjomba Sultani wa Makatani.
Mbona unaita kibange bange? Haya, shida yako nini?
Sasa huyu binti amesha kajiandaa, huyu Lizi huyu. Sasa hapo ni yeye ndo alikuwa anataka kuaga, maana nataka nisindikize chapo hapa kapande pale boda boda awai kule magari anakatoka nani Matemanga.
Amejiandaa anaenda wapi? Unajua hapa kijijini sio pazuri eh? Kuzurura zurura sio vizuri. Afu yule ni mgeni. Sasa anajiandaa na kwenda wapi?
Yaani yeye ameshajiandaa, kwa hiyo ndo anaondoka. Kwa hiyo alikuwa anataka kuage chapo ili yeye anaenda kupanda magari kule ili awai.
Yaani sijasikia vizuri. Yaani sijasikia unamaanisha anataka kuondoka?
Ya anaondoka saa hizi hapa, anataka arudi mjini, mama yake kanitumia nauli na kampigia simu.
Ah, hiyo sio swala la mama yake. Nyinyi mnanizunguka. Kamevunda mnanizunguka. Mnanizungukaje? Huyo kaja alivyokuja mmenishirikisha vizuri tena kwa uzuri kabisa, na mimi nimempokea kwa hisani kabisa kwamba huyo ni mwanangu, lakini katika kuondoka amnishirikishi, mnakuwa kama chafya. Yani anaamua tu mimi naondoka. Sasa mimi saa ngapi nafanya mambo yangu? Saa ngapi nafanya mambo yangu? Ah!
Mambo yako.
Yani mmenichanganya.
Sasa we mjomba, nini maana ya kushirikisha? Na ndio maana nimekuja hapa, nimekuita ndani, nimekugonga. Ndio maana ya kukushirikisha, kukupa taarifa.
Kwa nini ghafla ghafla Kamevunda? Kamevunda ili mmepanga tangu jana. Nyinyi mmepanga tangu jana. Sasa kama mimi ni mjomba yako na umemleta mgeni vizuri, basi mwache alale. Mwache alale, kesho ondoke. Inakuwaje ghafla ghafla?
Mama yake amempigia simu, inabidi arudi kule mjomba.
Si angesubiri mpaka kesho?
Mbona
Leo alale. Mpaka kesho ondoke. Si angesubiri hivyo?
sasa anasubiri nini? Tu nauli ameshamkatumiwa, asubiri nini? Na mama yake amemwambia arudi kule.
Ah!
Wewe bwana unanichanganya bwana. Wewe unanichanganya sana.
Wewe mjomba, mimi ndo unanifokea.
Mimi sitakusikia hiyo swala la kuondoka, sitakusikia hiyo.
Sasa mimi nasindikiza huyu dada huyo, mtoto wa watu. Akisha nikaenda kupanda pikipiki ninapitia kwenye kaburi la mama kule. Naenda kumwambia mjomba amenifokea.
Kwa sababu gani? Inawezekana vipi? Saa ngapi nafanya mambo yangu? Saa ngapi mimi nafanya mambo yangu?
Haya bwana.
Huu ni uzembe.
Wewe ufanye mambo yako ya nini mjomba? Nauli unatoa wewe ufanye mambo yako, mambo gani unayotaka kuyafanya wewe? Wewe mtoto wa watu ndio mtaka mfanyie santalai santalai hapo. Kwa hiyo alale ili mpate nafasi. Mjomba bwana. Haya ndio maswala ya kina Zemponda kaponda tope pote tope sitapondwaje. Eti alale. Sasa alale mtu nauli amesha nkatumiwa. Ili mpate nafasi ya kumkalawila mtoto wa watu. Kwa hiyo mlitaka aage. Sasa ndio tumekushirikisha tunakuaga hapa. Taka tu kuna nini mtoto wa watu. Yeye yuko tu ndani mwa mipumziko.
Maana nilikuwa nataka kumuaga, sasa sijui inakuwaje.
Achana naye. Yesu anapenda umwenye. Wewe twende tu, hamna chochote kitakacho kukukuta.
Kuna kitu chochote kitakachonikuta? Unamaanisha nini?
Wewe usijali. Wewe twende.
Basi sawa, tuondoke.
Na hapo usafiri wenyewe tabu, twende mpaka mbele pale wanapaita Nazini, ukapande bodaboda alafu wai magari barabarani.
Sio mbali.
Sio mbali, kama ile njia tuliyopita siku hizi kwetu tulipita ya Nkato kutokea huko kwa kina Jumbaidi huko, sasa pale tunapita hapa tunatokea mbele hapa.
Aya sawa, twende.
Haya sawa.
Unaruka dada, unazifuata shida. Oh, kule nyumbani kwa mjomba kuna wanga, wanga wanawanga sana, kuna wanga wanarudisha nyuma, wanawanga kule nyumbani kwa mjomba eh.
Mimi nimewaita na dhumuni la kuwaita hapa washirika wenzangu wa chama cha Wagagigikoko, chama cha waenda usiku. Nimewaita. Tumeiuzi sana mizimu yetu ya Wagagagigikoko. Mwezi huu tumefanya makosa mengi, makosa kenda ambayo nikipiga mahesabu sidhani kama tunaweza. Kwa hiyo kulingana na dharura nyingine ambayo nimeipata, baba yangu mimi anaumwa sana. Kwa hiyo nimeamua tusitishe shughuli za chama. Hakuna ndugu yangu yeyote asiyejua kwamba mimi ni mwenda usiku, hakuna. Kwa hiyo ikitokea bahati mbaya baba yangu akiondoka mbele za haki, basi naweza nikaambiwa mimi nahusika kwa 100%. Baba yangu anaumwa ugonjwa wa Mungu tu, hakuna mbwa yoyote ama sisimizi yoyote au kitandeule chochote kinaweza kumchezea baba yangu. Huo ni ugonjwa wa Mungu. Kwa nimeona nisitishe shughuli za chama, niende nikamuuguze baba yangu, kwa sababu nikiwaacha hamwezi kuendelea. Kwa hiyo leo tunaiaga mizimu yetu kwa nyimbo yake ambayo pendwa ya nyama kinyama. Aya kinyama changu kidogodogo, Aya kinyama changu kidogodogo, Aya kinyama changu mie, Aya kinyama changu mie, Aya kinyama changu kidogodogo.
Kitamu kwa mchuzi. Kitamu kwa mchuzi. Kitamu kwa mchuzi. Kitamu kwa mchuzi. Kitamu kwa mchuzi.
Kamevunda, Mungu akubariki sana ndugu yangu, kwa sababu umenionyesha wema ambao sikutegemea kama utanionyesha. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana tena sana sana sana. Lakini nikifika mjini usijali, nitakuzingatia.
Mimi niseme kitu kimoja Lizi, wewe usijali kwa sababu sisi binadamu kama binadamu tusipokasaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe, basi tutakuwa sasa hamna mtu wa kutusaidia. Sisi sio nyani wala wanyama. Sisi lazima tupendane wenyewe kwa wenyewe. Leo kwako, kesho kwangu mimi.
Ndivyo tunavyokaishi. Kwa hiyo mimi nilichokifanya kama kulipa fadhila, kwa sababu mimi nilivyokuwa ninakuja kuuza mkaa kule mjini, familia ambayo mimi nilikuwa naelewana nao ni nyinyi. Ninakuja nyumbani, ninapiga stori, mnanipa chakula, ninakula, mnanizingatia, mnaniongesha mkaa wangu. Kwa hiyo mimi niseme mkaa ndo ambao leo umenifahamisha na nyinyi, na ndio maana hata mimi leo niliamua kulipa fadhila wewe ulivyokuwa na matatizo. Kwa hiyo usijali. Ndio maana hata Alois huyu familia huyu sisi tunaishi naye vizuri kijijini hapa. Huyu ndo bodaboda mkubwa tunamtegemea sisi kijijini hapa. Yaani wewe ukija hapa ukiulizia tu Alois huyu hapa. Boda boda nzima Chalinze hii, hata ukiulizia kule Ndami juu kule ndio about tunako kaenda kupanda gari. Alois yule mfupi mfupi anawekaga nywele fulani hivi kama yule ndo sister, huyu hapa unampata. Kwa hiyo namna sisi wenyewe tulivyo kujitengenezea kijijini kwetu. Kwa hiyo wewe ufike salama, kama utakuja utanipigia simu.
Haya sawa, nikifika nitakutafuta.
Aya, salimie mama.
Haya sawa, tuambie mjomba mimi ndio hivyo ishaondoka.
Aya, salimie na kulodi.
Haya sawa.
Haya.